Bana, mchezo wa Ngao ya Jamii umemalizika. Nipo na Jimmy Kindoki, shabiki wa Young Africans, mwanachama, lakini pia mimi nakufahamu kwa upande mwingine kama mwalimu wa soka, kocha. Kwanza nataka tuzungumzie, tujitoe kwa upande kwanza, usiwe shabiki, uzungumzie kwenye upande wa kama mwalimu wa mpira. Umeiona Young Africans leo, umeona Simba Sport Club. Young Africans wameruhusu goli la mapema kipindi cha kwanza, na hii imekuwa kama mwendelezo hivi. Mechi iliyoisha siku ya Mwananchi, Yanga alifungwa kipindi cha kwanza, the same pia kwenye mchezo wa leo. Unadhani shida iko wapi hasa kwa Young Africans kuruhusu magoli kipindi cha kwanza?
No, ni football kwa sababu huwezi ukasema ukifungwa kwamba kila unapofungwa inakuwa ni shida. Ni football. Wenzetu walitusoma wakagundua wapi tuna mapungufu kwa kipindi cha kwanza, wakakitumia vizuri. Mechi ya leo ilikuwa ni ya vipindi viwili, kipindi kimoja kwa maana cha Simba, kipindi kimoja cha Yanga. Simba wamecheza mpira kipindi cha kwanza, sisi tumekuwa tukiwasoma zaidi, na Yanga tumecheza mpira kipindi cha pili baada ya kuwasoma wao zaidi, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema hiyo ni football brother, lakini ni kwamba mechi kama hizi mara nyingi huwa zinaamuliwa na quality ya mchezaji mmoja mmoja, quality ya kikosi, lakini vile vile quality ya kocha. Umeelewa? Kwa hiyo ni usiseme kwamba kufungwa goli la mapema labda kuna shida. Hamna shida yoyote. Yanga ni timu kubwa, tulikuwa tunacheza na Simba, tulikuwa tunaamini nini kinaenda kutokea na sasa hivi umeona nini kimetokea.
Okay. Matokeo yamepatikana, Yanga ameshinda 2-1. Tunaelekea kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao unaanza kuanzia wiki ijayo. Young Africans kwa kikosi walichonacho, usajili ulioingia, unadhani wanaweza kwenda kutetea ubingwa wao ambao wameuchukua msimu ulioisha?
Of course, kwa sababu kwanza dalili njema zimeshaanza kuonekana mapema kwa kuchukua ngao ya jamii, lakini vile vile kwamba sisi huwa haturidhiki na kikombe kimoja. Sisi sasa hivi kampeni yetu ni kwamba tuhakikishe tunampola Simba ule ubingwa aliochukua Zanzibar. Umeelewa eh? Tuchukue ule ili mradi tukusanye sasa vikombe vyote, asiwe na kitu. Kwa sababu msimu uliopita tulimwachia kitu kimoja. Sasa msimu huu nataka tubebe vyote. Tunabebaje? Lazima tuwe tumejiimarisha. Ndio maana unaona timu ambayo ya msimu uliopita walioshindwa kuifunga, sisi tumeweza kuiongezea. Yaani hatukuridhika na ile timu kwa sababu ilishinda kwa unbeaten record. Tumeweza kuongeza watu akina Aziz Ki, na wewe umeona chachu ambayo wameionyesha kwenye mpira wetu. Kwa hiyo mimi niseme kwa msimu huu, kwa mechi zinazofuata sijaona timu ya kuifunga, kwa sababu kwanza sijaona timu ya kupita kwenye ule ukuta wetu, sijaona timu ya kumfunga Diarra, sijaona. Tutacheza na timu zingine kama unavyoona Simba wamesajili ili waweze kubaki kwenye ligi, lakini sio kuchukua vikombe. Sisi tumesajili sio tu kubaki kwenye ligi, bali tuchukue vikombe vyote kwa sababu ya aina wachezaji tuliokuwa nao, na mwalimu hana tena kitu cha kujifunza sasa hivi yeye kwamba amekwisha jua. Yaani sasa na dereva alikuwa Lena, sasa hivi anajua mwenyewe kuendesha gari. Kwa hiyo analiendesha vile ambavyo yeye anataka, na sisi tunashukuru Mungu tunafurahi nje ya uwanja.
Nimezungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club, wanalalamikia kwamba kikosi chao hakina muunganiko na wamekaa kambi wiki mbili. Unadhani kweli Simba haina muunganiko na ukizingatia wamekaa kambi nchini Misri zaidi ya wiki mbili?
Sio tu kwamba Simba haina muunganiko, ukiacha hilo kwamba Simba haina muunganiko, lakini vile vile kambi ile walioenda Misri tuliwaambia hii kambi mnaoenda Misri, mnaenda kwenye nchi ambayo ligi haijaisha, unaweza kweli ukapata timu sahihi ya kufanya nayo training na nini, kucheza mechi yenye ushindani ili uweze kujua endurance ya wachezaji wako. Lakini mwisho wa siku wameenda, unaona mechi walizokuwa wanacheza timu ambazo hata si wenyewe tulikuwa tuzijui, si umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku unapoambiwa pre-season, manake lazima upate namna bora ya kuiandaa timu yako na uende sehemu yenye mazingira rafiki. Unaenda kukaa wiki mbili Misri, alafu unarudi hapo, wachezaji inabidi watafute tena muda wa kuanza kuzoea hali ya hewa ya Tanzania, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji wa Simba ni wageni, si umeelewa? Hiyo moja. Lakini la pili, mashabiki wa Simba wasilaumu sana wachezaji wao kwa maana eti muunganiko au yani. Tatizo kubwa la wachezaji wa Simba hawana uwezo wa kupigania nembo yao, tofauti na wachezaji wetu sisi. Sisi tumeshawatengeneza wachezaji wetu kwamba unapopata nafasi ya kucheza Yanga, umepata nafasi kucheza kwenye timu kubwa. Si umeelewa? Timu ambayo inahitaji ushindi, mashabiki wapo nje wanataka raha, na tayari msimu uliopita watu washapata raha. Kwa hiyo leo watu walikuwa wanakuja wanataka waone raha tu. Kwa hiyo mchezaji akiingia cha kwanza anapigania nembo, Mayele akifunga cha kwanza anaonesha nembo, umeelewa? Anaelewa ukubwa wa klabu ya Yanga. Sasa wachezaji wa Simba wanaingia wanacheza, Sakho anafunga, anataka acheze na jukwaa na nini. Si mpira wa majukwani umeshaisha. Morrison si umemwona? Zamani alivyokuwa akija Morrison alikuwa anapanda kwenye mipira na nini. Sasa hivi Morrison unamuona anacheza ile utatoa utoi. Si umeelewa? Hana tena yale mambo ya kupoteza muda, si nini? No, anataka acheze mpira ambao utatupa manufaa sisi wana Yanga. Sasa hawa ndio aina ya wachezaji ambao tunawahitaji sisi kwenye ligi zetu, kwenye timu zetu.
Young Africans tutupie kwenye michuano ya kimataifa, tayari mpinzani wao ameshajulikana ni Zalan kutoka Sudan Kusini. Kwa wananchi ya mpinzani wao ambao wanacheza kucheza na Young Africans, Unadhani Yanga ana nafasi kwenda kufanya vizuri zaidi msimu huu ukizingatia misimu kadhaa nyuma Yanga amekuwa akitoka mapema zaidi?
Of course, ya kwanza unaambiwa michuano ya kimataifa ina approach tofauti na michezo ya hapa ndani, lakini pia nimeona wanayanga wengi wana kama kuidharau ile timu, lakini mi binafsi kwa sababu nimesomea mpira, naelewa mambo ya mpira, siku zote anakuwaga hayana adabu, lolote naweza likatokea. Kwa hiyo tusidharau ile timu, ni timu ndogo kama unavyoona huku kama sasa Saratoga, lakini kwamba sio ya kuidharau hivyo, kwa sababu huu ni mpira wa miguu na pale ndani unacheza huku 11 huku 11, lolote linaweza likatokea. So sisi tunachotakiwa sasa hizi ni kujipanga na kujiandaa na michuano hiyo. Tunatamani tuhakikishe tunafika mbali. Timu ambazo tumepangwa zile ni timu nyepesi, tunaweza tukatoboa. Hata ukiangalia quality wise Yanga iko kubwa kuliko zile timu tulizopangwa nazo, lakini hatuwezi kuzidharau hata kidogo. Tunakwenda tukiamini kwamba hizi timu ni timu zimejiandaa kwa ajili ya kushinda, na sisi tunajiandaa kwa ajili ya kushinda. Mwisho wa siku twende tukabato tuone itakuwaje, lakini na uhakika kwa Aziz Ki, Mayele, Morrison na wachezaji wengine tunakwenda kuchukua ushindi. Tunakwa sasa hivi Yanga morali yake ni kubwa sana, hamna mtu anaweza akatuzuia. Kama tumeweza kumfunga huyu Simba, maana St George hawezi kutusumbua, si umenielewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku hayo tutapiga tu brother, wala watu wasikupe shida, lakini tusiwadharau.
As mwalimu wa mpira, ukiambiwa uzungumzie labda Simba wanatakiwa kuboresha maeneo gani hasa kuhakikisha kwamba kikosi chao kinakuwa imara zaidi na kuendelea kushinda michezo mingine ya kimataifa labda hata na ligi kuu, sehemu gani wanatakiwa kuboresha?
Umesema ati? Of course kwanza eneo la beki wamemzoesha Inonga ule mpira anaocheza wakiamini ndio modern football inataka vile. Sisi sote tunatazama mpira Ulaya, hamna beki anayecheza vile. Unacheza mpira vurugu, umeelewa? Sasa mpira vurugu madhara yake ndio yale. Unatumia nguvu nyingi kipindi cha kwanza, unachoka kipindi cha pili, watu wanakufunga, umeelewa? Unacheza harafu nyingi, mwisho wa siku unachezewa wewe, unaumia. Kwa hiyo mwisho wa siku labda Simba iboreshe zaidi kwenye eneo la ulinzi, lakini vile vile hata striker. Uwezi ukaleta ule mzungu kichekesho ukaamini utaweza kuchukua ligi, kuchukua ubingwa kwa mzungu yule, au utaifunga Yanga kwa mzungu yule. Yule mzungu hamna kitu, umeelewa? Kama amekuja kwa sababu ya Royal Tour, it's okay. Lakini kwamba eti mzungu yule kaja kucheza mpira, hapana. Hawa ni wazungu ambao tumefanya kampeni kubwa ya Royal Tour, mama amehangaika, Mama Samia, kuhakikisha kwamba wazungu wanakuja kama watalii, na kweli Simba amemleta mtalii, basi haina shida, sisi tutamtazama kama mtalii, lakini kama mchezaji wa mpira ana mapungufu mengi sana, namna anavyokimbia, namna anavyojiposition, namna anavyo dribble mipira, akili yake, utulivu, namna ya kumtriki beki, yuko very poor, yuko very shallow. Kwa hiyo Simba wanahitaji kufanya maboresho huko. Hao wachezaji wengine bado ndo kama nilivyosema hawana uwezo wa kupigania nembo ya Simba. Kwa hiyo Simba itafute wachezaji wenye uwezo wa kupigania nembo yao ndo wanaweza kucompete na Yanga. Lakini kwa tukiendelea hivi sasa tutakuwa tunawafunga kila siku, afu itakuwa tena dabi haina ladha. Kwamba mtu unaenda kwenye dabi unajua sasa Yanga atashinda, kama ambavyo tulikuja leo tulikuwa tunajua Yanga atashinda goli hizo.
Young Africans sasa hivi wanatafuta afisa habari, tukutegemee Jimmy Kindoki kumuona naye akiwa miongoni mwa watu ambao wanawania ile nafasi ya kuwa afisa habari wa Young Africans.
Nafasi ya afisa habari, nafasi kubwa, nafasi nyeti na nafasi yenye heshima sana kwa klabu ya Yanga. Sasa ikitokea wana Yanga wenyewe wakaamua kukuamini na kwenda kuchukua ile nafasi, mimi binafsi siwezi kukataa, kwa sababu Yanga ni klabu yenye heshima kubwa, mimi ni mwanachama na ni klabu yangu pendwa, umeelewa? Nimekuwa nikifanya hamasa kwa muda mrefu kwa kujitolea, lakini sifa pia ninayo ya kufanya ile kazi. Isipokuwa sasa siwezi kusema kwamba nitaenda kuomba au sitaenda kuomba kwa sababu nasubiri wana Yanga wenyewe waniambie, umeelewa? Mimi huwa napenda nifanye kazi na watu ambao na mimi wananikubali, na mimi najua wana Yanga wananipenda sana sababu na influence sana kwao. Nimepambania Yanga ikiwa inaishi chini ya $1. Leo Yanga inakula kuku kwa mrija. Kwa hiyo ni muda wao kusema, wakiniambia bwana Jimmy nenda kachukue nafasi kwa sababu nina sifa, naweza nikaenda. Lakini kiuhalisia kwamba afisa habari tunayemtaka, tunataka afisa habari ambaye kwanza awe mwana Yanga kweli kweli, awe na uwezo wa kuipigania Yanga, anaipenda, umeelewa? Lakini ni afisa habari ambaye taarifa za Yanga zinatakiwa ziflow kwenye mfumo mzuri ambao hata mshabiki au mwanachama akiipata taarifa Yanga anakuwa ameshiba. Sasa lazima tupate afisa habari ambaye ana uwezo wa kuzalisha content, kwa sababu mpira wetu sisi upo kwenye vijiwe, upo kwenye magazeti, upo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unapozalisha contents nyingi za Yanga, kwa hiyo maana yake ile atmosphere ya wenzetu wapinzani unakuwa unaizima, alafu Yanga inakuwa ipo juu. Tunataka afisa habari wa namna hiyo, lakini nataka afisa habari ambaye akizungumza yeye kunakuwa tena hakuna hitaji mpaka rais azungumze. Taarifa zinaishia kwake, imeisha. Umeelewa? Baada ya kupata information kwa rais au kwa viongozi wengine wa Yanga, ikifika kwake waandishi Au wanachama wanataka clarification ya jambo fulani, afisa habari anakuwa yeye ni mtu wa mwisho kulimaliza. Lakini pia tunahitaji afisa habari ambaye kwa mpira wa sasa anahitaji yeye ndo awe sehemu ya kutengeneza njia ambayo Yanga itakwenda kuvuna mapato kulingana na nani? Kulingana na wanachama na mashabiki waliokuwa nao. Yanga ina mashabiki wengi sana, ambao ile ni fedha ukiitazama, ukiwa convert wale mashabiki kwenda kwenye pesa, klabu Yanga inaingiza hela nyingi. Sasa namna gani unaweza kuwafikia wale? Wewe kama afisa habari lazima utengeneze mikakati, kwa sababu wewe pia kuna vitu ukiviandaa na kuvitengeneza kwa wale inakuwa ni pesa, si umenielewa? Kwa hiyo nataka afisa habari huyu ambaye ana mtazamo huo wa mpira wa kisasa, lakini pia awe anaujua mpira kweli kweli, umeelewa eh? Kwa hiyo mimi niishie hapo, ingawa naona kelele sasa hivi zimekuwa nyingi, kila mtu anataja huyu fulani fulani fulani, lakini so far mchakato bado ndo unaendelea. Na hii labda niwaambie kwamba Watanzania, hii sio kampeni ya kisiasa kwamba bana tunagombea ubunge au unagombea nini, kwamba mtapiga kampeni afu yule mtu atapewa yeye nafasi. No, hii sio nafasi ya kisiasa, hii ni nafasi ya kiutendaji zaidi, na utaratibu wake unafahamika. Nenda katume CV yako, ukienda kwenye interview ukakubalika, basi unakwenda kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo hizi kelele kelele nyingine zinazopigwa ni mambo ya mitandaoni na sisi huwa tunayaacha huko, lakini afisa habari kama afisa habari, wanayanga wenyewe watasema wanamhitaji nani.
Bana, shukrani sana.
Asante.